Mtoro TV.
Na kitu kingine ni swala. Ndio ukaona kwenye Qur'ani saa zote wa aqimu salata wa aqimu, si kuswali, ni kusimamisha swala kwa wakati wake, kwa nguzo zake, kwa sharuti zake. Je, wewe wajua kama Muislamu kwamba kuna sharuti na nguzo? Je, wajua tofauti baina ya sharuti na nguzo? Au wajiswalia mambo leo, waona watu waswali na wewe waswali tu? Mtume alikisema kwamba sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama sura mimi ni swalivo. Utajuaje alivyoswali Mtume? Mpaka uje upige magoti kwa mashehe, ukitegemea kuwa utakwenda msikitini uswali, utakuwa huna swala wewe, wajipiga maneno mabusati tu. Lazima ujue jambo dogo tu ni takbiratul ihrami. Ukipata takbiratul ihrami huna swala. Imamu yuko kwenye rukuu, imamu yuko kwenye rukuu, wewe waja wasema Allahu akbar, Allahu akbar, huna swala. Swala iko wapi hapo? Kwa sababu ukiingia kwenye swala kwanza lazima usimame, utie nia, kisha useme Allahu akbar, kisha ndio uende kwenye rukuu. Usifanye haraka kumkimbilia imamu kwenye rukuu, utakosa rakaa wewe, utakosa swala. Nguzo za swala lazima zijulikane. Nia ni pale uingiapo kwenye swala. Nia si pale unapotawadha. Pale wewe umetia azma ya kuswali. Ukitoka nyumbani umetia azma, lakini wakati wa kuswali ni pale uingiapo. Fi'lu shay'in muqtarinan bi fi'lihi, ni kufanya kitendo wakati wa kukifanya kile. Nia ndiyo kitu kikubwa sana. Innamal a'malu, Mwenyezi Mtume asema hakika, imekuja kwa adatu hasri, innama, hakika si lingine, al a'malu, amali zote, binniyati, kwa nia. Kwa hivyo swala na saumu ni vile vile. Usidanganywe ukaambiwa kutia saumu, kutia nia saumu ni kuingia Ramadhani, tia nia mimi nitafunga mwezi mzima. Hakuna nia hiyo, kwa sababu usiku wa Ramadhani na asubuhi ya Ramadhani vitu tofauti. Unayoyafanya usiku asubuhi huyafanyi. Wewe wamwingilia mkeo usiku, wewe wala usiku. Kwa hivyo saumu ni pale ambapo kwamba wewe waingia kwenye saumu, na saumu kuingia ni pale mwanzo wa alfajiri. Hapa pia panataka kutanabahishwa. Kuna watu kwambia, ukutolea hadithi, ukisikia mwadhini na unatamala maji, kunywa maji kwanza, kisha uendelee na saumu. Hakuna maneno hayo, kwa sababu nasi ya Qur'ani yatuambia mpaka hata ile ghaya ni pale ule alfajiri nyembamba nyeupe ingie.
Huwezi kujilia tu hivi hivi, kuadhiniwa siku saa 11:15 wasikia mwadhini kisha wana maji. Wajua kuadhiniwa na robo, basi wewe na dakika 5 uwe wewe ushamaliza kila kitu, wangojea adhani. Adhani isikupate na wewe wala. Na ukimaliza saumu magharibi, ukimaliza kula tu, ukisha kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa laka aslamtu dhahaba dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah ta'ala ya wasi' al-fadl ighfir li. Ukishakumaliza dua yako ile pale watiania kabisa, nawaitu sawma ghadin an adai min yawmi shahri Ramadan, ushaingia kwenye saumu. Kwa hivyo nia hufanywa wakati wewe wa kuingia au hujaingia kwenye kile kitendo. Ukenda Maka, nia ni pale wewe umekuja kwenye mikati, wasema nawaitu umra. Kwa hivyo kila kitu ni nia. Kwenye swala ni nia, na kwenye ibada yoyote ni nia. Na saumu imekuja kwenye Suratul Baqara mahali pamoja tu. Suratul Baqara ndiyo kitu muhimu sana. Mwenyezi Mungu ameipanga hii Qurani mipangilio yenyewe. Watu wengine wasema kwamba hii imepangwa na masahaba. Shekhe, masahaba walipata ilhamu na wakaambiwa na Mtume, wakashiriwa, wakaipanga, na ndivyo Mungu atakavyo. Sura ya kwanza ni Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Ali Imrani, Suratul Nisai, Maida, namna hii imepangwa, na haikupangwa kwa namna ilipoteremka. Aya ya kwanza kuteremka ni Iqra, lakini ni sura ya 85. Na lau ingepangwa kwamba kuna suratu Saum, sura ndogo si suratul Asri, ingekuwa kuna na suratu Saum. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kateremka ayyama ma'dudat faman shahida minkum shahra falyasum wa man kana marid aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa ala alladhina yutiqun. Basi mkamaliza hii ikaitwa sura, lakini la, haikuja hivyo, imetiwa katika Suratul Baqara.
Hii ni Mtoro TV.